Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Naam, nikuletee taarifa ya kusikitisha ya fisi kuweza kuwashambulia watoto watatu wa familia moja na kuwaua. Naam, hii taarifa imetokea mnamo Aprili 7, 2024 katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kata ya Kambi Katoto, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, ambapo mnyamapori aina ya fisi alivamia nyumba ya Shigela Ngasa mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Gengeni, na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo ambao ni Samuel Shigela mwenye umri wa miaka 5, Kasunzu Shigela mwenye umri wa miaka 3 na Ngasa Shigela mwenye umri wa mwaka mmoja, wote wakazi wa Gengeni. Na pia fisi huyo aliweza kuwajeruhi wazazi wa watoto hao ambao ni Shigela Ngasa ambaye ni baba mzazi wa watoto hao na mke wake aitwaye Limi Masanja mwenye umri wa miaka 38, wote wakazi wa Gengeni. Na zaidi tuungane na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Abdi Isango akitupa ufafanuzi zaidi.
Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 4 2024 majira usiku katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kijiji na kata ya Kambikatoto tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya, mnyama aina ya fisi alivamia nyumba ya Shigela Ngasa mwenye umri wa miaka 45 wa mkazi wa kijiji cha Gengeni na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo ambaye ni Samueli Shigela mwenye umri wa miaka 5, Kasunzu Shigela wa miaka 3 na Ngasa Shigela wa mwaka mmoja. Pia katika tukio hilo mnyama huyo fisi aliwajeruhi wazazi wa watoto hao waliofariki ambao ni Shigela Ngasa mwenye baba wa watoto ambaye ana umri wa miaka 45 na mama yao aitwaye Limi Masanja mwenye umri wa miaka 33. Wote ni wakazi wa Gengeni. Na baada ya tukio hili fisi huyo aliwaua kondoo wawili na kisha kukimbia uelekeo wa pori la hifadhi ya Rungwe Kambikatoto. Fisi huyo aliweza kuingia ndani ya nyumba hiyo kutokana na nyumba hiyo kutokuwa na mlango, ikiwa iko karibu na pori au hifadhi hii ya Rungwa. Aidha, majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu St. Gaspar iliyoko Itigi wilaya Manyoni mkoa wa Singida na wanaendelea na matibabu zaidi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori kutoka pori la akiba la Rungwa pamoja na wananchi wa Gengeni walifanikiwa kumuua fisi huyo ambaye alikimbilia porini na baadaye jana usiku akawa amerudi kijijini hapo na ndipo walipoweza kumuua.
Naam, ni taarifa ya kusikitisha kwa ujumla kwa kuondokewa na wapendwa wetu hao watoto watatu, lakini vile vile na kujeruhiwa kwa wazazi, baba na mama. Kwa ujumla tuzidi kuwaombea ili Mwenyezi Mungu azipokee roho zao na kuzilaza mahali pema peponi. Mpendwa mtazamaji, mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo unaitazama ama kuifuatilia. Asante, bye bye.